Welcome BinaTv. Wakati huku watu wakimuhusisha Diamond Platnumz kwenye ugomvi wake yeye na Wema Sepetu pamoja na Aristote, kwa maana kuwa moja ya shabiki aliweza kumwambia Aristote kwa video kumjibu kusema ya kuwa yamkini pasingekuwa Wema Sepetu usingemjua huyo Diamond Platnumz. Basi kwa upande wake pia Diamond bila kupitia ukurasa wake bali kupitia kwenye akaunti za watu ambao ni watu wa karibu yake ama maarufu, watu wengi hupenda kuwaita machawa, japokuwa mimi sipendi kutumia jina hili kwa maana hawa pia wana umuhimu wao katika kuinyanyua muziki ambao wanaofanya Diamond Platnumz. Inaonekana kuna clip ambayo inasambaa kupitia mitandao ya kijamii inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye boti kwenye maandalizi ya kushuti video ambayo watu wengi wamekuwa wakijua ni ujio mpya wa kolabo yake yeye na msanii, ambaye msanii huyu ni miongoni kwa watu wengi naweza nikasema ni mgeni kwa Watanzania wengi kwa jina lake, ambaye anafahamika kwa jina la Diljitdosanjh, ambaye ni kutoka raia wa India, mwenye followers Instagram milioni 12 na pointi zake kadhaa, lakini pia mwenye subscriber milioni 3 na pointi zake kupitia mtandao wa YouTube. Kwa upande wake Diamond Platnumz ameweza kumpita viewers pamoja na subscriber wa YouTube, lakini watu wengi wamekuwa na maswali, huenda muziki Diamond Platnumz anaofanya ambao watu wengi huwa wanaochukulia kama ni loko umepenya mpaka kupelekea msanii huyu kufanya naye korabo, au Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi ndiye ameomba kolabo, kwa maana watu wengi wamekuwa wakijaribu kumtupiaga madongo Diamond na kusema ya kuwa mara nyingi huwa anatumia nguvu kuomba korabo nje ama hutoa hela ama kuweka mawasiliano makubwa kwa wasanii wa nje. Watu wengi hawaamini kama korabo nyingine Diamond Platnumz huwa anazifanya kwa kufatwa, lakini japokuwa kuna korabo zingine ameziweka bayana alivyofuatwa na watu na kumuomba, na yamkini watu wengi kutokuamini. Naweza nikasema maneno ya wahenga yanayozidi kuishi kwamba nabii kwao hakubariki. Huenda Diamond Platnumz kwa nafasi aliyofikia watu wengi wanashindwa kumkubali. Okay, hakuna anayefahamu ya kuwa wimbo utakuwa ni wa nani, kama Diamond x Jamaa ama Jamaa featuring Diamond ama lolote jambo linaweza katokea. Tukae kwa mkao wa kula, mashabiki wote wa Diamond Platnumz wakae karibu na kusubiri nini hasa, what happening, what the next. To be honest, na mimi pia the long wait it's over. Na kupata mambo mengi zaidi, basi usisahau kusubscribe na kuzidi kutembelea channel yetu. My name is Boniface Mwapwele. Follow me, I follow you back.